Viti muendelee kusimamia taasisi zenu, watendaji muendelee kusimamia taasisi zenu. Hakuna jambo linalouma kwa kweli, na hili nataka nilizungumze polepole. Unakuta eti mtendaji wa taasisi na mwenyekiti wake wanavutana. Kwa jambo gani? Wote mko pale kwa ajili ya taasisi. Kwa jambo gani? Wote mko pale kwa ajili ya kukuza taasisi yenu. Mimi niwaombe, nendeni mkaendelee kufanya kazi kwa upendo miongoni mwenu. Mjue mnapimwa kila siku. Hampimwi tu kwa kukutana hapa, lakini na Watanzania wanajua taasisi gani inafanya vizuri, na wao wanajua kuwa taasisi hii inatufaa kwenye maisha yetu. Niwatakieni kila la heri. Ninajua kuwa kuna mada chache zitakazokuja. Naomba mchukue muda muwasikilize vizuri watakaotoa mada hizo, na sisi tuendelee kuwaombea kwamba mkaendelee kuhubiri umoja miongoni mwenu mnaporejea kwenye taasisi zenu, hususan katika kipindi hiki cha mwezi Oktoba ambapo nchi yetu inaingia kwenye uchaguzi. Ninyi mnajua kuwa tukiwa na amani mashirika yenu yatafanya kazi nzuri zaidi. Basi tukio la uchaguzi msiwaachie watu wengine, liwe letu wote, iwe ajenda yetu wote. Tunatamani kuwa na uchaguzi mzuri wa amani, na serikali imejipanga kufanya uchaguzi mzuri wenye utulivu. Na ninyi wakuu wa taasisi na wenye viti wa bodi, basi kupitia wafanyakazi wenzenu mwende mkawakumbushe hilo jambo. Moja, wajitokeze wakati wa kupiga kura, wapige kura. Lakini mbili, wakipata nafasi ya kuhudhuria mikutano, basi wawasikilize wale watakaogombea, ili tupate viongozi wanaotufaa kwa ajili ya kuendelea na haya ambayo mmekwisha kuyafanya kwa muda mrefu huu. Mwisho kabisa, nitoe pongezi mahususi kwa mkoa wa Arusha kwa kutupokea vizuri. Nimeambiwa watu wote toka wamefika wamefurahia maisha ya kuwa hapa, na ushahidi nimeuona wakati tunaimba wimbo wa taifa. The energy behind was real powerful, na mimi nimeiona. Kwa kweli nilitamani endelee kuwa hapa. Tunawashukuru sana wenyeji wetu wa Arusha, AICC kwa kutuandalia mkutano huu mzuri. Imani yetu ni kwamba mtaendelea kuwa wenyeji wazuri wa mikutano kama hii. Basi niwatakieni kila la heri, na niseme tu kwamba baada ya kusema hayo mengi, maana wengi wanaweza kusema hapa kasema machache, mimi kwa kweli nimesema mengi. Nitamke kuwa kikao cha wenyeviti wa bodi na wakurugenzi wa taasisi za mashirika ya umma na wakala za serikali, yani Chairpersons and CEOs Forum 2025, sasa nimekifunga rasmi, na asanteni kwa kunisikiliza.
Makofi mengi sana kwa mgeni wetu rasmi. Tunakushukuru sana. Wengine tunaweza kuketi. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika mwanzo wa hotuba yako ulisema unataka kwanza kupiga picha na ile bendi, naiomba bendi ije, lakini wakati bendi inakuja tunakuomba Mheshimiwa mgeni rasmi utatufanyia mambo makuu mawili. Moja, kwanza tutaanza kwa kutoa vyeti, alafu cha pili tutapiga picha za kumbukumbu. The Voice, karibuni. Mgeni rasmi kasema mlikuwa mna vibe sana. Onyesheni na vibe kwenye picha yenu basi. Haya, haya, haya. Tuwapigie makofi mengi sana.